Kivurande kasema wewe una nyota. Nyota yako ya Mwananyamala.
Kutembea na mateja.
Ehe.
Ndio nakwambia kwa taarifa yako nyauba wewe.
Eh.
Sasa hivi sisi Mwananyamala hakuna mateja, wote wanatumia methadone.
Ah, hawa wanatugombanisha tu,
Hakuna mateja. Kwanza unga wenyewe haupatikani sasa hivi.
Eh. Eh.
hawa wanatugombanisha.
Magufuli alifanya nani balaa kubwa.
Hawa Magufuli
Unga haupatikani, wauza unga wote wamefulia sasa hivi.
ukienda dukani utaupata kibao, upo dona, upo sembe, ipo ngano, sio nataka unga gani?
Mama Samia ndo kabisa, yani hauonekani. Ni wewe.
We Kivurande, nyota ipi ambayo umezungumzia kwa Mwanne kwani?
Eh?
Nyota ipi ambayo umezungumzia kwa Mwanne?
Ana nyota ya kupata mabwana yenye hela.
Ya kufanyeje?
Pumbavu.
Kwa hiyo unataka umejipangaje katika hilo? Umsaidie au umpe nyota ya nani ya Basilisa?
Inabidi tumchukue kidogo tukamuoshe apate hata nyota ya kupata mabwana yenye pesa. Apata mabwana si wote hela hawana eh.
Eh.
Wewe sikiza, nikwambia mimi pesa natafuta mwenyewe.
Inabidi
Mimi hao mabwana ndo nawapa pesa kwa taarifa yako.
angalia. Ndio maana hata gari likiharibika alitoki gereji, aliweka.
Ya kumaliza hela kuonga.
Eh.
Pumbavu.
Alafu bana juzi Mwanne, juzi tulikuwa kwenye Five Select tunapiga story ilikuwepo kwamba gari lako hata ulijali yani.
Eh.
Yaani wanasema ile gari kama vile la wafungwa. Yaani gari lako lipo kama la wafungwa lipo tu yani.
Mbona magari ya wafungwa yapo mazuri?
Mm?
Na gari langu sijali, kuna mtu asijali kitu chake. Ni maamuzi tu.
Gari mzee du.
Kuna gari mpya nimeiagiza.
Mhm.
Inakuja.
Eh.
Ushanifahamu? Kwa hiyo ile pale ishafika hiyo gari, ishafika kila kitu bandarini, ishaingia.
Eh.
Ile pale naishughulikia na iuza.
Mm. Mm.
Mhm.
Kwa hiyo msinishughulishe na gari yangu, bampa likiwa bovu langu.
Mm.
Narizika nalo.
Ile gari mwanangu steering kama Fiat.
Jamani, umeendesha lini?
Yaani ukifanya hivi mzee inaenda hivi.
Kama panda mlima Kitonga.
Umeendesha lini?
Ah.
Umeendesha lini wewe gari yako?
Mm. Hey. Ile gari ya
Basi nipe yako ile corona, sio corona.
corona ile. Chukua corona na gari yako ile. Gari haipatilizi huyu mpaka kafanana nayo.
Nazi. Ndio nakitunza kitu, yani kila mtu akiangalia gari yangu asema ya Mwanne, hii gari yako toka 2015 mpaka 2021.
Wako bana. Mbona leo hujaja nayo sasa?
Niko na gari ofisi natamba tena ni na gari yangu ya nini?
Na ofisi ile. Ah, ile ndio ulozaliwa na mzee Yusuf.
Gari gani?
Si ile. Wakati
Una gari imenunua kwa pesa yangu.
tunaimba jazi.
Jazi ni 2015, mimi naimba jazi nilikuwa nishaacha zamani. Nimeacha jazi 2011 na 12. Nimenunua kwa pesa yangu, ndio najua, ndio ujue kama mimi nyota yangu na pesa mwenyewe.
Sema yule bwana alokuonga lile gari si ukafa. Si ukafa, hebu mpigie simu hata arudi. Maana sasa hivi hata atokee mwingine akakustiri.
Anaweza akambadilishia.
Sijaongwa gari, gari imenunua kwa pesa yangu mwenyewe kwa taarifa yako.
Angetokea mwingine akakustiri ingekuwa vizuri.
Na mimi sibabaishwi na mwenye pesa.
Sasa shangaa hata mwingine mpaka sasa hivi hajatoka.
Mimi naangalia mwanaume ambaye niona nampenda.
Mm.
Tunapendana. Hizo pesa zinatafutwa baba.
Kuongwa nako nyota. Kuongwa nako nyota.
Ila kweli kuongwa nako raha.
Kwa nyota, kuongwa.
Kuongwa raha jamani.
Kubali kama kuongwa raha.
Kuongwa raha. Lakini sasa isipitilize tena mwisho wa siku ukafanywa vibaya.
Maana ungekuwa wewe ungekuwa una kidumu pembeni cha kuonga, sasa hivi ile gari ingekuwa nzuri kabisa, maana ingekuwa tu unachukua hapo na inaweka basi, ungekuwa una Twitter tu. Unakula AC. Sasa hivi hata gari yako AC haina hiyo.
Unawazima hisia hiyo umetoa wewe. Huu vipi?